Kwa moja tunaanza taarifa zetu na ni kwamba maafisa wa upelelezi wa mauaji kutoka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI wameanzisha uchunguzi kufuatia kugunduliwa kwa kaburi linaloshukiwa kuwa lenye miili 14 katika eneo la makaburini, kaunti ndogo ya Kericho Mashariki. Palikotoka miili hiyo bado hapajulikani, ila mashahidi wanadai kuwa miili hiyo ilisafirishwa kutoka kaunti ya Nyamira kwa gari linaloshukiwa kuwa la serikali. Maafisa hao sasa wanatafuta kibali cha mahakama ili kufukua miili hiyo kwa uchunguzi zaidi. Mwanahabari wetu Sydney Chazima anaripoti.
Ugunduzi wa kutisha uliofanyika siku ya Jumamosi sasa unazidi kuibua maswali mengi kote nchini. Kaburi jipya lililochimbwa katika eneo linaloitwa Kisadfa kama makaburini katika eneo la Kericho Mashariki sasa linachunguzwa na maafisa wa upelelezi wa mauaji kutoka DCI. Mashahidi wanadai kuwa ndani ya kaburi hilo kuna takriban miili 14 iliyofungwa pamoja na kuzikwa kati ya Alhamisi na Ijumaa ya wiki iliyopita.
Mara watu wanasema ni saba, wengine wanasema 16, sijui ni ngapi. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba hii mambo ambayo iliweza kuendelea mahali hapa sisi hatujafurahia.
Kwa mujibu wa mashahidi, miili hiyo ilikuwa imefungwa kwa magunia na mingine kwenye mifuko maalum ya kuhifadhi maiti.
And these individuals that brought the bodies are believed to be security officers. What was confirmed by the young men that helped them remove these bodies and were paid 1,000 shillings each is that there were 8 bags that carried body parts. In one bag there were only heads alone.
Huku mashahidi hao na wanaharakati wa Vocal Africa wakidai kuwa miili hiyo ilitoka kaunti ya Nyamira.
We in the morning had a conversation with the DCC for Kericho East, and he alleged that these bodies had been brought by the county government of Nyamira to be buried here, claiming that there were no enough space for burial in Nyamira.
Gavana mwenyewe amesema hakuna barua yoyote yenye alipata kuonyesha ya kwamba hawa watu washikwe mahali hapa.
Polisi tayari washafika eneo hilo na kulizingira ili kuzuia uharibifu wa ushahidi. Wakati huo huo, wanaharakati wanatoa shinikizo kwa polisi kufukua miili hiyo haraka.
Sisi hatutaki kujua kama ni kotota, kama ni nini, tunataka hii mamwili itolewe, tujue ni mbuzi ama ni punda ilishikwa hapo.
Haya yakijiri, idara ya polisi imetangaza kutafuta kibali cha mahakama ili kufukua miili hiyo na kuharakisha uchunguzi. Na huku taifa na wakazi wa Kericho wakijaribu kuelewa tukio hilo la kutisha, ijulikane kwamba mlinzi wa eneo hilo la makaburini bado hajapatikana. Sydney Chazima, TV47.